Ni uzoefu wetu kwamba kila mara tunakwenda kila sehemu ya Watanzania ambao wana matatizo, lakini tunaombwa, na safari hii tuliombwa na Mheshimiwa mbunge wa kuteuliwa wa hapa Shinyanga, dada yetu Lucy, ndio aliotushawishi kuja kuwaona wananchi wa Shinyanga. Tumeweza kuja hapa Shinyanga na kama mnavyoona nyewe wenyewe hapa ujio wa watu ni mkubwa mno, na sisi tutakuwa hapa kwa siku 3. Tunatarajia kuangalia takriban watu 3500 au 4000 jinsi ambavyo tutaweza kuwahudumia. Na pia katika hao ambao tunawahudumia ambao watakuwa na matatizo ya macho, tutawapima macho. Ikiwa watahitaji miwani, tunawapa miwani, tunawapa dawa bure. Na wale wenye matatizo ya macho kama wana mtoto wa jicho, basi tunawafanyia matibabu ya mtoto wa jicho. Na hizo huduma zote na taasisi yetu tukishirikiana na mbunge Lucy itakuwa ni bure kabisa.
Nimeamua kuleta madaktari hawa bingwa wa macho kutoka kwenye hospitali mbalimbali kubwa nchini kwa sababu ya changamoto kubwa waliokuwa nayo wananchi wangu. Wananchi wengi wa hapa wamekuwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa huduma bora kutoka kwa madaktari bingwa ya macho. Wananchi wanalalamika kwamba tunaumwa macho lakini hatupati huduma, tunahitaji operation, hatupati huduma. Na kutoka hapa Shinyanga ukitaka kwenda hospitali nyingine yoyote kubwa ya rufaa ni safari ndefu. Kwa hiyo kama tunavyofahamu safari, mtu anajifikiria pia na maisha na muda. Kwa hiyo unakuta mtu anapoteza poteza muda, anasema tutaenda kesho, kesho kutwa, lakini tatizo linazidi kuwa kubwa.
Nimefurahi sana walipotangaza kwamba kuna huduma ya macho, na mimi jicho langu lilikuwa linanisumbua na takriban miezi kama 8 inanisumbua, naona. Kwa hiyo hapa nimeshapata dawa na dawa ni hii hapa.
Ni neema kwa upande wa Shinyanga, ni neema sana sana. Watu wameathirika sana, watu wanaumwa macho, lakini sasa hivi angalau wanakwenda kupata unafuu. Hata bibi yangu akiwepo wa miaka 98, lakini sasa anaenda kupona, anasema anatamani kuona. Jamani, hii ni neema kutoka kwa Mungu.
Macho yangu yalikuwa yanaona ukungu, lakini nimepata miwani, naona vizuri na nasoma nikishaivaa hiyo miwani nasoma vizuri. Huu msaada aendelee kutufanyia msaada zaidi ya hapa, na watu ni wengi sana wenye tatizo la macho.